Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa Sahibu Maqam Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sheikh Said Gwili, Mheshimiwa ulama ambao kwa meza kuu kwa ujumla wenu, mashehe zetu, waumini na baba na kina mama, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kazi niliyopewa ni mbili. Ya kwanza kuwakaribisheni, na ya pili kwa uchache kuwatambua baadhi ya waliohudhuria katika shughuli hii adhimu. Nasema baadhi kwa maana kwa sababu ni wengi, tutawatambua wachache ili kuruhusu ratiba kuendelea, na hawa tutakaowatambua maana yake watakuwa wamewakilisha wengine, na wale ambao tutakuwa hatukuwataja tutaomba radhi kwa dhurufu hiyo, mtusamehe. Jambo la kwanza, kwa niaba ya Sheikh Abubakar bin Uthman bin Akilimali ambaye ni muandaaji wa hadhara hii. Hadhara hii ni yetu, yeye anatuandalia mahala pakuja kumtaja na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba yake naomba nitamke kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu kuwakaribisha. Karibuni sana, karibuni sana Shinyanga kwenye kituo hichi cha Sheikh Abubakar bin Uthman. Na nimekuwa na nafasi hii ya kuwakaribisha kwa sababu nyingi. Kwanza, namwakilisha mwenyewe Sheikh Abubakari, lakini pili, kwa kanda yetu hii, kanda ya Ziwa, mimi nitakuwa mwenyeji wenu niliyokwisha hudhuria. Kwa kuwa ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, basi na wajibu wa kuwakaribisha mashehe kutoka mikoa mbalimbali. Na huko nyuma makao makuu ya hii kanda ya Ziwa yalikuwa Mwanza. Kwa hiyo jisikieni kwamba mmekaribishwa na viongozi wa kanda ya Ziwa. Tunawakaribisha sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Nikiwaelekea mashehe katika kuwakaribisha, nataka niwathibitishie kutoka kwenye sakafu ya nyoyo za wanakanda ya Ziwa, tunapata faraja sana kwa ujio wenu, na hadhara hii imebakia kuwa hadhara pekee kwenye kanda ya Ziwa inayowakusanya ulamai mbalimbali, na sina hakika sana ukiondoa mkusanyiko huu unaopatikana hapa Shinyanga, kama unapatikana mahala pengine, labda kule kwa Sheikh Kidago wakati mwingine. Lakini ujio wenu mashehe, sisi tunamuombea dua sana ndugu yetu Sheikh Abubakar kwa kuhakikisha nyinyi mnakuwepo hapa. Na hadhara hii kama alivyosema kaka yangu kadhi wa mkoa wa Arusha Sheikh Mbiza, sisi huwa tunaichunga. Tuna kila mtu anamuomba Mungu ifike, hata ukose yote, lakini basi upate bahati ya kumuona Sheikh Kidago, upate bahati ya kumuona Sheikh Samiri, upate bahati ya kumuona Sheikh Burwa, upate bahati ya kumuona Sahibul Maqam, upate bahati ya kuvuka maji kumuona Sheikh Samiri wa Mahdi Junaid. Haya yanatutosha sisi, hata msiseme. Yaani mkifika hapa msiongee, sisi kule kuwaona tu. Kwa hilo linatufanya tumuombee sana dua ile ndugu yetu, na nyinyi nawaomba kwa unyenyekevu muombee Mungu ili haya anayoyafanya, kwa sababu mafanikio yake hayaishi Shinyanga. Yote mnajua, baadhi yenu mmepita Mwanza. Kwa kule nyie wanazuoni kukanyaga mji wa Mwanza tumenufaika. Lakini kule Mwanza pia huwa tunategea, tuna baadhi ya hadhara zetu huwa tunategea ujio wenu ili mkiwa mnapita tuwambane pale kidogo kwa Sheikh Ramadhani, mtubariki pale kwa maulidi hata kama ni fupi. Yote haya yanatufanya sote tunufaike na uwepo wa Sheikh Abubakar bin Uthman hapa Shinyanga. Kwa hiyo naomba niwakaribishe kwa kifua kipana kabisa, karibuni Shinyanga. Na muwe huru. Na wala Sheikh Muharram ni muombe, ilipotangazwa pale kwamba anayekuja kusoma Qur'ani anaitwa Muharram, na Sheikh Kiungiza akasema mwanae, yeye Sheikh Muharram akataka kukataa. Nikamfurahia mtu mmoja akasimama akamtunza kuthibitisha ni mwanae. Labda niwathibitishie watu mashehe kutoka sehemu mbalimbali. Katika mashehe wanaotulea sisi kanda ya Ziwa, mmoja wao ni Sheikh Muharram Ziwani. Sheikh Muharram hakatiki kanda ya Ziwa, kwa mwaka tunampata si chini ya mara mbili mara tatu. Na huyu mtoto aliyosoma hapa ni zao la Mwanza. Sasa ikiwa mlezi wetu ni Sheikh Muharram na mwanae ndio kaja akafanya mambo hapa, alipoambiwa ni mwanae hakuwa na sababu ya kupiga chenga. Yeye apokee hiyo kwa sababu ni juhudi zako. Mwenyezi Mungu akuendelee kukuhifadhi na kukulinda. Ndugu zangu, nachotaka kumuomba Sheikh Muharram ajisikie huru katika kuendesha jambo hili. Tumejulishwa kuna mada mbili kubwa, riba, lakini tumeambiwa maendeleo katika Uislamu. Sisi mashehe wa kanda ya Ziwa, ikiwezekana na Magharibi, tunatamani sana kuwa wasikilizaji. Hii nukta yangu naomba uipokee. Kuwa wasikilizaji, tunufaike. Toka jana tuwashukuru watu wetu, ndugu zetu wanahabari. Toka jana tumeanza kunufaika na uwepo wenu kwa mada mbalimbali ambazo tumeziona jana, tumezisikia. Kwa hiyo tusije tena sisi tunataka kuja kufanyiwa afu ikatokea tena sisi tunataka kufanya. Yaani wewe isikusumbue hiyo kwamba eti kuna shehe wa Shinyanga, kuna shehe wa Mwanza, kuna shehe wa Simiyu, kuna shehe sio wa Tabora. Hii kanda yetu sisi tunataka kusikia. Na mashehe niwaambieni, sisi mashehe wa twarika tuna tatizo. Tatizo wenzetu, nikisema wenzetu kwa maana ya mawahabi na wengine, wakitembea mikoani wenzetu huyafanya haya. Mashehe zetu wa twarika wakitembea mikoani wanaishia hotelini, kwa sababu robo tatu yetu tunapiga pia zile nuni wal qalami wama yasturun. Na inawezekana umeitwa kwa jambo hilo. Sasa kumwambia Kabeke andaa muhadhara, unaona atakuja kunivurugia wewe, acha niwaite siku tatu zilizoleta za Zohari na Shamsi na nini. Lakini mnapofanya hivyo mnatuua. Sisi fahari yetu ni nyinyi. Na nataka niwaambie leo, Fahamu kwamba hili jopo tunaliona hapa hivi hivi ndivyo ilivyokuwa huko nyuma miaka 50 iliyopita. Sheikh Samiri anatoka Zanzibar. Ukisoma historia hiyo inaitwa ya Ukutani Zanzibar, pale wakikutana ulamai kutoka ukanda wote, wakitoka Lamu, wakitoka Malindi, wakitoka Mamburui, wakija pale kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi, na mpaka wakafungua hicho chuo. Maana yake wale ulamai watu walikuwa wananufaika kwa kukutana kwao. Na mimi nimejifunza kitu kwa hao mabwana, namna wanavyopendana, namna wanavyoheshimiana, namna wanavyoweza kuinua hata wewe usiokuwa na elimu ukaanza kuvimba kichwa. Kama una akili nzuri utavimba kichwa. Wanajishusha. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kuwa na mwenyewe Sayyid Sahibul Maqam Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bid, ambaye yeye ndio bwana ameishika hii ratiba na ameiendeleza na kaasisi mambo mengi kwenye ukanda wetu. Sayyid, tunakushukuru na nadhani unaona yale ambayo unayoyafanya, neema yake inakuendelea kukua. Kwa sisi tunachofanya ni kukuombea wewe umri mrefu, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi, Mungu aendelee kukupa afya njema na uendelee kutulea katika sura hii ambayo unaendelea kuifanya kwa taabu. Sasa tunakwenda kwenye hadhara zingine, tutamaliza na wewe maulidi saa 12 asubuhi, lakini asubuhi saa 3 huko kwenye jambo mpaka umalize ratiba yetu. Tunakushukuru sana sana. Kwa hiyo haya nayasema kwa niaba ya ndugu yangu Sheikh Abubakar bin Othman. Wazee wangu, kazi ya pili niliyopewa niifanye. Sasa sijui nisemeje, lakini naona kwa adabu labda ni watamke tu mashehe zetu baadhi walioko kuliko kuwasimamisha tena. Ningekuwa karibu hapa ningemuuliza sasa itifaki wangu Sheikh Wahazi, nafanyaje? Adabu ni kuwasimamisha mashehe ili watu waone au adabu ni kuwataja? Sheikh Muhammad, mimi saidia hapo basi napokea. Sasa katika mashehe tulionao, kabla sijawataja wao, naomba nitaje baadhi ya mashehe wa wilaya tulizonazo. Kwanza ningewaomba mashehe wote wa wilaya kutoka mahala popote Tanzania walioko hapa wasimame. Mashehe wote wa wilaya walioko hapa kutoka mahala popote Tanzania. Asanteni. Tunaye Sheikh Ramadhani Mpangale kutoka wilaya ya Longido. Tunaye Sheikh Ali Muhammad Mwanga kutoka wilaya ya Ngorongoro. Tunaye Sheikh Abdul Warith Juma kutoka wilaya ya Ilemela Mwanza. Zile Longido na Ngorongoro ni Arusha, hao wamekuja na kadhi wa Arusha. Na tunaye Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki kutoka wilaya ya Nyamagana Mwanza. Hawa ni masheikh wa wilaya tulionao hapa. Lakini pia tunaye masheikh wa mikoa waliokuja kuhudhuria hapa ni wawili. Ni Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma. Tayari amehudhuria toka juzi, yuko katika mji huu, na huyo anayesema hapa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa tumekwisha hudhuria, tuko hapa kwa ajili ya jambo hili. Kwa taarifa nilionayo mkononi, pia tunaye kiongozi wetu Mudiru Sheikh Samir Siddiq wa Shamsul Maarif kule Tanga, na amefuatana na Sheikh Abdul Halim Muhammad, Sheikh Abdul Halim Muhammad Bakari Al-Burhani. Kwa hiyo hawa viongozi wetu ambao ni viongozi amilini wafanyao, naendelea kuwaombea Mungu, na nafuu yenu imeenea kanda ya ziwa. Sheikh Samiri hatukufundishi kwa sababu unakuja unaiona, ukienda Kahama, ukija hapa Shinyanga, unaona nuru ya Shamsul Maarif inapoendelea kufanya kazi. Lakini Sheikh Abdul Halim pia unaiona nuru ya mzee kwa kazi kubwa aliyoifanya, unaendelea kuona jambo linapokwenda. Lakini pia Tunaye ndugu yetu kipenzi chetu kutoka Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhaji Umar, naye ameshafika, na huyu tutapata na baraka za South Africa, sababu ni juzi tu alikuwa South Africa kwa muda mrefu na hana hata wiki tatu, lakini amekubali taklifu ya kuja Shinyanga. Pia tunaye kiongozi wetu Sheikh Muharram Mziwanda, huyu wala hahitaji kutaarifishwa sana, basi yeye ni yeye kama hivyo yeye. Lakini tunaye katika hadhara hii Sheikh Abdurrahman bin Ali Isa almaarufu Makonde. Nikisema hivi natitoa roho na mwili unamsisimka. Makonde, na huyu ndiye mtangazaji wa ratiba za maulidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za mji wa Dar es Salaam na miji mingine, na iko kichwani. Kwa bila shaka katika ile ratiba atakapokuwa anaitangaza kule Dar es Salaam, asiwe anasahau kuitangaza pia hadhara hii ambayo amehudhuria. Na inshallah leo usiku naamini atakuwa ratiba kidogo, hata dakika 5 azitaje baadhi ya maulidi. Pia tunaye msomaji bingwa wa zamani Ustadh Atiq bin Rashid, basi yupo hapa kwenye hadhara hii. Tutakuwa naye hivi punde kutoka Tabora, Sheikh Muhammad Mbega. Lakini pia tunaye katika shughuli hii kutoka Singida Ustadh Ibrahim Shaabani na Ustadhi Manyaka. Manyara. Pia tuna viongozi na maustadhi kutoka Manyara, tuna viongozi na maustadhi kutoka Nzega. Lakini tunaye kipenzi chetu Sheikh Yusuf Kidago. Yeye sasa hata tumweke, sisi tumweke mkoa gani? Ukisema kutoka Dar es Salaam sawa sawa, ukisema kutoka Kilimanjaro sawa sawa, ukisema kutoka Mwanza sawa sawa, hata Kigoma sawa sawa. Pia tunaye shekhe wetu Sheikh Omar Zaidi kutoka Arusha, lakini tunaye Imam Sheikh Othman Khamis, naibu Imam Masjid Mtoro Dar es Salaam, ambaye kwa hakika jana nilikuwa nafuatilia ile mada tukapewa zile aina 5 za kufikisha ujumbe. Sheikh, tumepokea, ilikuwa darasa muhimu sana. Mungu akubariki. Lakini tunaye khalifa mkuu Qasim Nasor kutoka Moshi. Hawa ni baadhi ya wageni wetu ambao wamehudhuria hapa. Lakini tunalo kundi au ujumbe mzito kabisa wa Ahbabu Rasul ambao hawa wako chini ya Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Samir na masheikh wengine. Tunaye mzee wetu Mzee Rajab Amani, tunaye Sidi Abdurrahman Mikonda, tunaye Ustadh Shaabani, tunaye Omar Kue, Ustadh Siraji Mwanga, dokta huyu. Tunaye hawa nawataja kwa sababu maalum, Shibri Saidi Abubakar Mzee, Salum Zake, Rashid Abu, Musa Kasubi, Kudra yanatokea Uingereza, mji wa Liverpool. Mtakuwa mnaona maana yangu eh? Madomo Diallo, Hassan Ngatanda, Ibrahim Mapalala, Ramadhani Isa, Juma Pepo, Masud Nkia, Bali Nkia, Hashim Simba, Mshindo Ngatanda. Ikiwa kuna jina nimelitamka vibaya, maana mimi Manyema, na wakati mwingine unipa labda kuyauha, kwa inawezekana labda Kiswahili changu kikawa cha kimanyema manyema ile au cha kihakiha. Utanisamehe nimetamka matamshi labda ya Kilimanjaro nikayakosea, niwe radhi. Ni Alhaji Badi Nkya kutoka Kilimanjaro. Pia Alhaji Badi Nkya ana msafara wake, mkurugenzi wa World Africa Bwana Juma Juma. Karibu sana. Kwa hawa ni wageni wetu watukufu kutoka maeneo mbalimbali. Ndio maana hata jana Sheikh Abubakar alipokuwa anatutangazia ratiba.
Sheikh Hassan kwa Sheikh Hassan kwa taarifa, Bwana Juma Remu wakati anaandaa msafara wa kuja kwenye Maulidi Sheikh Abubakar, wako Wakristo wakamwambia, na sisi tunataka kwenda kwenye hiyo sherehe ya mtume wetu. Walikuja Wakristo kwa Sheikh Abubakar kwa mwaka huu kuhudhuria Maulidi. Bwana simama na wenzako, hawa ni ndugu zetu katika ubinadamu, lakini Wakristo wamehudhuria maulidi kwa mapenzi ya Mtume. Waliposikia wakasema na sisi tunakwenda.
Asante sana kwa kunisaidia. Kwa hiyo tunawakaribisha Shinyanga na wageni wetu wote, wenyeji wale wa sisi watu wa Mwanza na Shinyanga, Simiyu, Kagera, sisi tunaomba turidhike kwamba si Kahama, Tabora, Nzega wote wako hapa, lakini turidhike, hatutawataja wote kwa sababu tukubali kwamba tuna wageni hawa, na moja ya kazi yetu ni sisi kuwa nao. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga, niombe watu wawili, mwenyekiti wa halmashauri wewe usimame, kwa sababu wewe ni mwenyeji zaidi. Tuwe salama Mzee Alei.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallu ala nabi.
Lakini mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Shinyanga na imamu mkuu wa Masjid Mufti Shaabani Simba Sheikh Balusa, na wewe usimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Na wala usiseme bana mimi ndio mwenyeji zaidi, nitakiwa mimi nitambulishe na nini. Wewe tulia, mimi nimekuwakilisha. Wewe kwa mimi mwanao, alafu wakati mwingine wewe kakaangu. Sasa mimi nafasi hiyo simwachii mtu, labda niwe sipo. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, wala usilalamike. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi niwakaribishe tena katika mkoa wetu huu wa Shinyanga, niwakaribishe kanda ya Ziwa, lakini tuwathibitishie tunawapenda. Heshima hatuwezi kusema tunawaheshimu, lakini najua tunawaheshimu na Mungu anajua, na sisi tunawakaribisha. Milango ya kanda ya Ziwa iko wazi na mmekuwa msaada mkubwa. Said Jafar anajua kazi anayoifanya, kutuchukulia watoto, kutulelea kule Kenya, kuwapa elimu na kadhalika. Lakini Sheikh Samir kutoka Zanzibar, Mahad Junaid, juzi miaka miwili iliyopita au mitatu nilimpa watoto wawili, na naomba nikushukuru hadharani. Mwaka huu mmoja akanisaidia, yuko Yaman. Kwa Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na Mungu aitengeneze mahali yetu iendelee kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini kwa kanda ya Ziwa tunashukuru vituo vya Tanga, Sheikh Samir, namna ambavyo mnatupokea na kuwalea watoto wetu. Lakini tumshukuru Sheikh Kiburwa kwa kazi kubwa pia anayoifanya kwenye Mahadi Mu'min pale Kigoma. Pia watu wengi wanakwenda pale kuchukua elimu. Sasa hapa leo jamani, mambo yale ya kutayamam hayapo.
kwa sababu maji yapo. Asije akatokea mtu tena akajifanya yeye mwamba mbele ya mamwamba. Na kuna matatizo. Sasa kuna kipindi alinipa kisa. Kuna bwana mmoja alikuwa amehasimiana na mwenzie. Na yeye shekhe sasa wamekutana kwenye kulateni pale kwa Sheikh Hamis pale Mtoro. Sasa wakaamua yani kushutumiana kwa Kiarabu. Sasa yule kijana anamshambulia anatiririka kwa matusi. Huyu mwingine sasa shekhe wetu mkubwa yeye kaishia kusema diku anta diku diku. Kuongeza la pili haiwezekani. Yaani kijana kanakwenda tukanamtupa tukanampiga maneno, yeye kaka diku anta diku. Sasa hapa ndugu zangu, usije ukajitia umwamba. Alafu niwaambie ni kitu. Ama bwana walioko hapa unaweza kusema mbona sio shio mkoa? Katika walioko hamna shio mkoa hata mmoja. Hamna shio wilaya. Lakini hawa ulamai shekhe. Naambie Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa nafasi gani kwenye BAKWATA au kwenye taasisi? Naambie Sheikh Suleiman Mbwana, Sheikh Shaban bin Hariri, Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, Sharif Abdul Qadir Junaid, Asaid Muhammad bin Sharif Said al-Bid. Nenda Kigoma Sheikh Al-Fadhil Muhammad Maksudi Kiumbe alikuwa na cheo gani mpaka akawa vile alivyo? Nenda Bukoba Sheikh Mustafa Khalid Siddiq alikuwa na cheo gani? Hao naokutajia, ili wewe upate cheo lazima ujinasibishe nao. Wao hawakuwa na vyeo. Ili wewe upate cheo lazima ujinasibishe nao. Mimi nimesoma kwa Sheikh Alfan Kiumbe, mimi nimesoma Sheikh Muhammad Ayubu. Ndio watu watasema ah, ndio. Sasa utakuwa sheikh wa mkoa. Sasa hawa mabwana walioko hapa, yaani natoa tahadhari, maana tatizo letu sisi watu wengine wa kanda yetu hii tumekuwa baramaki. Kule kwetu Kigoma tuna lugha yetu tunasema makazovyo wakati mwingine. Unaweza ukaenda ukazovya yako mbele ya Sheikh Samiri. Ukimwona tunamweka Sheikh Hassan Kiburwa pale, maana tumesema kwa kanda yetu hii mzee, mkaa pale ukae na mipini wenzio, unaweza ukaliki. Usije ukaingia tu, unachikuta mbavu zimebanwa hapa, akhera miguu juu. Kwa naomba tuwe watulivu na Sheikh Muharram, endesha utaratibu uliopanga kwa mabwana hawa tunufaike nao. Sisi tunataka tunufaike na nyie. Na huo ndio ukweli. Alafu sisi mkishatumwagia zile lulu, sisi tunazitumia kwa mwaka mzima, mkija mwakani mnatuongezea. Basi hata tukipata hivi kwa mwaka inatutosha. Sheikh Bakar, Mungu ampe kheri, aendelee kumpa uhai. Baada ya kusema haya, sasa naomba kwa heshima na taadhima nirudie tena lile neno la kushukurani na kuwakaribisheni, na sasa nimkabidhi rasmi maiki hii Sheikh wangu Sheikh Ugiza, ili naye aipeleke kwa muongozaji wetu wa shughuli hii ambaye ndugu yetu na kipenzi chetu Sheikh Muharram Mziwanda. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaipeleka maiki kwa